Tunaanza hata leo mechi ikija inapigwa. Tunachokisema uwanja huko kwenye ukarabati ni ukarabati unaohusisha jengo structure lile la pembeni lile, lakini ile pitch tuliitengeneza wakati wa AFL. Kama mnakumbuka, hatukulala hapa wakati tunakuwa wenyeji wa AFL ya kwanza, tulitengeneza pitch kwa fedha nyingi na ni pitch bora kati ya pitch bora tatu barani Afrika, mojawapo ni ya Benjamin Mkapa. Ile hatujaigusa. Hata ukiona kuna watu wanakwenda wanatumia uwanja pale, pengine ni mkutano nini na nini, hatuwaruhusu mtu kutia mguu pale kwenye pitch. Hata mimi mguu wangu siweki pale, kwa sababu uwanja unatunzwa kwa viwango vya kimataifa, na kwenye hilo hatuna mchezo hata kidogo. Kwa hiyo hata ukisema leo waje, Benjamin Mkapa iko tayari. Lakini pia tunavyo viwanja vingine hapa Dar es Salaam. Tumeainisha maeneo matano: Gymkhana, Farasi, Leaders na Tildo, lakini pia tunaangalia pale Law School na kule chuo cha polisi. Hivi viwanja pia tutavitengeneza vitumike kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya michuano. Kwanza tutaanza na CHAN, lakini baadaye vitatumika kwa ajili ya AFCON. Tutavitengeneza kwa viwango vya kisasa, sio ile ya kuungaunga, umelimalima, umemwagilia basi umeondoka. Tunaweka mzigo, Mheshimiwa Rais ataweka pesa pale, tunatengeneza maeneo ambayo tunataka kiwanja kimoja, hata tukiamua kuweka mechi ndogo ya watu 2000 wanakuja watazamaji, hiyo Leaders moja tu watu wanaweza kukaa pale wakatazama. Kwa tunakwenda kujenga viwanja vya kisasa Dar es Salaam.
Lakini pia tunaingia katika mechi za kimataifa na timu hizi mwaka jana zilitumika kuitangaza Tanzania na kutangaza kazi nzuri za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuko katika dirisha la usajili. Una wito gani kwa timu hizi ili mwakani Tanzania izidi kutangazwa zaidi na timu hizi kwa timu hizi zinazotuwakilisha kimataifa?
Kwa timu ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, mimi kwangu kubwa kutoka serikalini tunaomba wajiandae vizuri, kwa sababu sasa wamevuka level ya kupigania wao kama timu, sasa wanakwenda kupeperusha bendera ya nchi, na ndio maana Mheshimiwa Rais anaweka goli la mama kuanzia kwenye hatua watakaofuzu kuingia kwenye robo fainali. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, wafanye usajili mzuri, waziandae timu vizuri. Sisi tunawaombea wafanye vizuri. Tunaendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na TFF tuhakikishe kwamba ushiriki wetu kwenye mashindano haya unakuwa ni ushiriki wa kimkakati, sio tunakwenda kusindikiza watu wakatufunge. Lakini bahati nzuri ni kwamba ligi yetu imepanda sana kwa ubora. Kwa timu zote ambazo zinakwenda tuna uhakika zitakwenda kufanya ushindani mzuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri, wafanye usajili. Najua Watanzania wanapenda niseme na usajili mwingine, wote tunawatakia kila la heri, fanyeni usajili.
Na goli la mama litakuwepo bila shaka.
Sisi wewe kwenye michuano ya kimataifa watakaofika robo finali, mechi ya ushindi, kuna mzigo wa mama, goli la mama, na mnajua mama hana mbambamba. Watakaopata magoli wanapata pesa, lakini muhimu tunataka wasajili vizuri, wapate matokeo, kwa sababu timu zinavyosogea zinakwenda mbali zaidi.